Wakazi wa shehia ya Donge Karange wametakiwa kuondoa hofu juu ya malipo yao ambayo yametokana na kuathiriwa kwa baadhi ya mali zao wakati wa zoezi la awali la utafiti kwa njia ya mitetemo. Wakitolea ufafanuzi baadhi ya michango iliyotolewa na wakazi hao juu ya malipo hayo wakati wakitoa uelewa juu ya harakati za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia, mhandisi wa mamlaka hiyo Hamid Fadhil Makame na meneja wa uhusiano Khamis Juma Khamis wamesema hatua ya awali ya malipo hayo yametolewa kwa wahusika waliokamilisha fomu zao za madai na ambazo hazikuwa na kasoro. Aidha, wamefahamisha kuwa hatua ya pili itakayofuata ni ukamilishaji wa madai kwa wahusika ambao wamebainika fomu zao kuwa na kasoro, ikiwemo mhusika kutosaini fomu ya madai.
Sasa ni kuwalipa fidia wale ambao hawana kasoro katika madai yao. Ukitoa hao, kuna wanaobakia wa aina mbili. Kuna waliobakia ambao wamepeleka madai lakini ana kasoro, hayalipwi kwa sasa. Yawezekana katika fomu yake hakusaini, yawezekana hakusaini kwa sababu hakubaliani na malipo, au hakusaini kwa sababu hakuwa na usimamizi mzuri wakati wa kujaza fomu, kwa hiyo akairudisha fomu yake bila kusainiwa. Na ukirudisha fomu bila kusainiwa, tafsiri yake ni kwamba wewe umekataa malipo kwa sasa, na maana fomu hiyo kwa sasa nayo imewekwa pembeni.
Eleza miaka 2 katika hichi kipindi cha kutafuta, maana yake ile leseni inakuwa inaitwa leseni ya kutafuta. Anapewa leseni kutokana na muda. Kwa muda ule unakuwa ni miaka 4. Akiona katika miaka 4 utafiti wake bado haujamfikia pale alipotaka kufika, ataongezwa muda. Leseni inaeleza kwamba ataongezwa miaka 3. Ikiona pia anataka kuongeza, ataongezwa tena miaka 2, ili mradi ahakikishe kwamba anafikia lile lengo ambalo analitaka. Akiona pia bado huko pia anataka kuondoka, ataletwa mtu mwingine.
Wakazi wa Donge Karange na sheha wa shehia hiyo wamesema ujio wa watendaji wa ZPRA umeweza kutoa uelewa kwa kujua suala hilo kwa undani na kushauri kuendeleza utoaji wa elimu hiyo mara kwa mara.
Kwa sababu wataalamu wetu waliokuja, hata kama wamekuja muda mdogo, lakini wametupa mambo. Tulikuwa tupo gizani, lakini leo tushaamka, tuko kopeni kabisa, na tutakuwa hatuna wasiwasi juu ya mafuta na gesi.
Na mimi kwanza nitoe shukurani zangu za dhati kwa ujio wenu, mmetupa mwamko mzuri sana wa kuelewa nini mafuta na yanapatikana vipi.
Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nusra Hamisi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.